Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Sauti ya Mwanamke. Naitwa Salma Mlamila, nikualike mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili basi uweze kufahamu ni nini ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Leo studio nimetembelewa na wanawake wawili. Kushoto kwangu anaitwa Bi Mido Sharif. Yeye ni mkurugenzi wa QFC. Hapo mbele ataweza kutueleza QFC ni nini na inafanya nini. Lakini pia kulia kwangu ninaye Bi Shadia Awadh. Yeye ni mwenyekiti wa QFC. Kwa pamoja basi watatueleza kilicho wafanya watutembelee leo studio na watueleze hasa hii QFC ambayo kama mnaiona kwenye bango hapa nyuma ni nini na malengo yao ni kitu gani. Karibu sana mtazamaji. Labda kwa kuanza tuanze na mkurugenzi Bi Mido Sharif, mkurugenzi wa QFC.
Asante.
Mtazamaji atataka kufahamu QFC ni nini?
Okay. Assalamu alaikum. QFC ni gym ya wanawake na inashughulika sana kwenye kuelimisha wanawake kuhusu mazoezi. Na sasa hivi tumeandaa event ambayo inaitwa QFC Festival. QFC Festival ni kwa ajili ya kuwaletea wanawake kujitambua wao wenyewe, afya zao, mazoezi na michezo. Lakini si wanawake peke yake, na watoto pia, kuwapa elimu ya kuitambua nini kinachotakiwa kifanyike wakati unafanya mazoezi ili kuweza kumudu kazi zako na mambo yako yote ya kijamii siku zote. Kwa hiyo tumeandaa QFC Festival ambayo itafanyika mwezi wa 8 tarehe 6. Ni event ambayo itakuwa inashirikisha upimaji wa afya. Ni event ambayo itatoa elimu ya chakula bora kwa mwanamke. Ni event ambayo itashirikisha wafanyabiashara na wachezaji riadha mbalimbali ambao ni wanawake tu. Yes.
Naam, lengo hasa la event hii ni nini na kwa nini umechagua sana wanawake na watoto?
Naam. Kwanza kabisa lengo lake kuu ni kuweza kujitambua mwanamke ana nafasi gani katika michezo. Na pia niliamua kufanya kitu kama hichi kwa sababu niliona kuna uhitaji wa wanawake kuwa na sehemu. Kama mwanzo nilikwambia nilipenda sana kufanya gym ya wanawake ili wanawake wawe na freedom zaidi katika kujijali afya zao. Kusiwe na zile sababu mbalimbali ambazo changamoto ambazo wanawake wanakutana nazo wakiingia kwenye gym ambazo ni mix. Kwa hiyo nilivyokaa nikatathmini kwamba nifanye gym, na sasa nimetathmini ni umuhimu kwamba tunahitajika tuwe na nafasi ya kimichezo kama sisi wanawake. Na mashallah tuko wengi ambao tunajitambua, wengi ambao wanapenda michezo. Kwa hiyo hiyo siku watapata kujua wapi waanzie, wapi wawapeleke watoto wao wakafanye michezo ile mbalimbali. Kwa hiyo ni lengo ambalo la kuwazidi kuwa expand wanawake kupenda michezo zaidi. Na michezo utaipenda kama utakuwa una afya nzuri. Ndio maana tukaweka hii sehemu ambayo mwanamke akija atapata kujua umuhimu wa michezo, atapata kuparticipate pia game yoyote ambayo anaweza yeye, atapata kufanya mazoezi, atapata kujua mazoezi gani ambayo ni mazuri kwake yeye, mazoezi gani ambayo anaweza yeye kama mama mwanamke kuweza kumsaidia mtoto wake kuweza kufikia yale malengo yake, ili yule mtoto mdogo na yeye apende mazoezi.
Nimekuelewa Bi Mido Sharif, lakini nataka kufahamu kwamba ni event ambayo itafanyika mara moja. Sasa unadhani kwa elimu ya siku moja na kitu cha mara moja, jamii hii ya wanawake inaweza ikapata kitu na kuweza kuishi nacho, au labda kuna utaratibu ambao mtakuwa umeutengeneza kwamba baada ya kupata elimu, kupima afya na vitu vyote hivyo, labda mmewatengenezea sasa mazingira ya kuwa wanapata kile kitu kila wakati? Unajua ili uweze kukiishi kitu ni unakifanya kila wakati, lakini swala la mara moja mtu anaweza kufanya mara moja afu jambo limekwisha.
Naam. Ikaisha, yes, ni kweli.
Mmeweka utaratibu gani kwamba baada ya ile event sasa watu waendelee kuishi maisha hayo ya kila siku, kwamba mnawakusanya, mnawapa elimu kila baada ya muda fulani, au kuna mazingira gani mmewatengenezea?
Okay. Kwanza kabisa QFC ni gym, lakini QFC event ni kwamba ni event ambayo itakuwa ina mwelekeo na mwendeleo.
ambao kila baada ya miezi 3 au miezi 6 tutakuwa tunafanya jambo hili ili kuwafikia watu zaidi, na pengine yani mwishoni pia tutakuwa tunatembea mpaka kwenye wilaya mbalimbali ili kuwapata kuwafikia wanawake wote hizo siku. Na pia kuna utaratibu kwamba QFC ni gym, lakini pia kuna NGO ambayo itakuja na tutapata kuwafata wale ambao wanaojua umuhimu, na siku hiyo tutatoa elimu ili wapate kuanza kujitambua, ili wajue kabisa, la, mimi nikienda QFC nitapata mtu atanielekeza vipi nifanye mazoezi, vipi mimi nimpeleke mtoto wangu, wapi nimpeleke mtoto wangu aende akapate elimu ya kujitambua yeye kama mtoto wa kike ama yeye kama mama anapenda netball wapi aanze, au anapenda football wapi aanzie. Na michezo ipo ni mingi tu ambayo sisi wanawake tunaweza tukaifanya. Naam.
Shukran sana kwa utangulizi huo. Sasa nimgeukie mwenyekiti wa QFC, manake wewe ndio unajua mipango yote hii. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Nashukuru sana kwa kufika leo. Aim yetu kubwa sana kufanya jambo kama hili la festival. Tumeona wanawake wengi hawafanyi mazoezi wala hawajithamini kwa afya zao. Utamkuta mtu baada ya mwisho anaugua, anaweza kuambiwa labda wewe huna mazoezi wala wewe labda hujatumia vyakula sawa sawa. Unajua saa ingine unafanya kazi unakula chakula ambacho si hakina afya, alimradi ushibe tumbo lako. Au kwa nyumbani unapika nyumbani unadokoa dokoa vyakula vya mafuta, kumbe hujui vyakula gani ambavyo ni muhimu kwa watoto na familia yako, vyakula vingine ambavyo lazima tuviepuke navyo, ingawa tunavipenda lakini tule kidogo kwa mujibu ya afya zetu zinavyokwenda. Tunapozidi umri, tunapokwenda umri, lazidi tujue afya zetu na tujue vyakula gani ambavyo vinatufaa, tuepukane ambavyo vinaleta maradhi. Maradhi kuingia mara moja, lakini kutoka ni kazi sana.
Kazi.
Utatumia madawa, utaenda hospitali, utagharamia, lakini kumbe ni jambo dogo tu ambalo wewe umelidharau. Kumbe jambo lile ungelifanya lingekuokoa hata kidogo tu. Mwenyezi Mungu anasema jilinde na mimi nitakulinda, jiepushe na kitu na mimi nitakuongoza katika kile kitu ujiepushe nacho. Kwa hiyo tumeona tufanye hivi, tuwaelimishe wanawake wote wa rika mbalimbali na wasichana wa rika mbalimbali umuhimu wa mazoezi, umuhimu wa afya zetu, umuhimu wa kujitambua sisi kama sisi tunaweza na jambo tutaweza kulifanya. Tusikae nyuma kusema sisi hatuwezi. Hapana, tunaweza kwa uwezo wa Mungu na kwa kushirikiana na wanawake wenyewe kwa wenyewe tunaweza kufanya jambo lile. Na sehemu nyingi hakuna sehemu za wanawake wa kufanya mambo kama haya.
Ni kweli.
Sehemu nyingi ziko mchanganyiko kama unavyoona.
Mchanganyiko.
Kuna mchanganyiko mwingine anaona aibu, hawezi kuchanganya na wanaume.
Hawezi kuchanganyika.
Na kwa mujibu wa maadili ya Kiislamu na maadili ya Kitanzania ambayo sisi tumelelewa nayo, mwanamke lazima ujistiri, uwe na sehemu yako ya kufanya ujihifadhi ya mazoezi ambayo mkiwa wanawake wenyewe mnaweza kila mtu na maumbile yake.
Ujihifadhi.
Kwa hiyo unajiamini kama mwanamke mwenzako kufanya mazoezi na unajiamini kama mko pamoja. Lakini kwa mwanamume unakuwa una uoga fulani, huwezi kufungulia. Kwa hiyo tunaona bora tuwaelimishe wananchi kama unaweza kufanya mazoezi, na kutakuwa kuna sehemu pia za kufanya mazoezi kwa wanawake, na mtakuwa uhuru wa kufanya mazoezi na muda wenu, muda gani? Kuna muda asubuhi, kuna muda jioni ambao wanawake wengi wanapata nafasi hiyo. Kwa hiyo pia tutakuwa na afya. Afya ni muhimu sana katika maisha yetu.
Ni kweli. Afya ndio kila kitu.
Bila kila kitu ndugu yangu. Maana unaweza kuchukua dakika mwisho unaambia oh, usile hiki usile hiki, wakati huo tena ushakizoea, utakuwa vipi wewe?
Kwa maana hiyo kutakuwa na wataalamu wa kufundisha masuala ya namna ya ulaji, yani lishe bora inakuwaje?
Ya lishe bora utakuwepo wa kutuambia lishe bora ipi na vipi kuepuka na afya zetu. Je, kuna madaktari tutawaita mbalimbali wanaohusiana na madaktari wa figo, madaktari wa ini, madaktari wa viungo, watuambie athari zake, athari mbalimbali, semina mbalimbali. Na pia nimesahau, kulikuwa kuna semina ya ulezi wa watoto. Kama unajua siku hizi mambo mengi yameharibika watoto wetu.
Sana.
Mwenyezi Mungu atuepushe watoto wote. Kwa sababu tutaweka pia semina ambayo kuna malezi ya watoto vipi, wanawake wasiwachie watoto ovyo, hasa wa kike na wa kiume.
Inshallah.
Dunia imeharibika, utamkuta mwenzako mwanao kishaharibika wakati uko too late. Bora utapewa vipi mtizame mwanao, vipi ukae naye kama kirafiki, vipi uongee naye, ili umuokoe mapema.
Mm.
Ukimwokoa mwanao utaweza kumwokoa mtoto wa jirani.
Naam.
Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi pia, tutakuwa na fursa ya wanawake wajasiriamali wadogo wadogo wanao biashara zao, unaona, lakini hawajui kutangaza wapi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo tunapatia fursa waje wajitangaze, waelimishe wananchi kwa hizi biashara zetu.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna za madawa ya asili, kuna vyakula vya asili, kuna wengine product za uso, za ngozi, biashara ya vyakula vya nafaka, biashara mbalimbali.
Mm. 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 Mm.
Hata wanawake ambao wanauza vyakula tunataka kuwa promote.
Okay. Mm. Mm.
Hii ni siku ambayo wanawake kujitambua kwa pamoja, kushirikiana, kusaidiana.
Kweli. Mm. Yeah. Mhm. Nitarudi hapo kwenye wafanyabiashara wadogo, lakini nije kwa Bi Mido ambaye yeye ni mtu wa mazoezi sana, mtu wa gym. Unadhani ni kwa nini wanawake wanakuwa wagumu sana kufanya mazoezi?
Kwanza kabisa wanakuwa hawajiamini.
Mm.
Kule kujiamini ndo kunamfanya mwanamke aseme hichi mimi siwezi, hichi mimi siwezi. Na mimi naamini kwamba mwanamke ndo mjengaji taifa.
Mm. Mm.
Mwanamke akiamua anaweza kila kitu. Na kwa hiyo ni kuamua.
Mm. Ni kuamua.
Ni kuamua.
Na kuna wale ambao mtu anakuta anaanza mazoezi alafu baada ya muda anaacha. Kuna madhara yoyote ya unayapata mtu ukianza mazoezi alafu ghafla ukaacha?
Kwanza kabisa ni kitu ambacho hakipendezi. Halafu cha pili ni kwamba kwa nini uanze halafu uache?
Mm. Acha.
Ni kitu ambacho pia hakipendezi. Yaani unapoamua mimi nataka napendelea afya yangu iwe nzuri, basi Mwenyezi Mungu pia atakutilia wepesi na utaweza, lakini ndo ukitaka.
Mm. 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 Mhm.
Umeona? Kwa hiyo mimi nahisi madhara yapo ni kwamba utakapoanza mazoezi alafu ukaacha mazoezi, it means umejirudisha nyuma we mwenyewe kwanza, alafu la pili unakaribisha na maradhi mengi, kwa sababu pale utakapoanza, utakapoacha, it means we utaona kila kitu mimi naweza nikala na mimi nikafanya, ukajisahau kabisa kwamba afya yako ni muhimu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi naomba, yani ombi langu kubwa kwa wanawake, kwa sababu sisi ndo wajengaji taifa, sisi ndo walezi, sisi ndo kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo napenda kuambia wanawake, afya ndo kila kitu katika miili yetu, katika nyumba zetu, katika maisha yetu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiwa na afya utaweza kufanya mambo mengi sana. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana sana kwenye mazoezi.
Mhm. Na kuna ile dhana kwamba imejengeka labda mazoezi ni ya wanaume, kama ambavyo nilisema wanawake ni wachache sana kwenye mazoezi. Labda kuna ile fikra kwamba mazoezi ni ile kunyanyua vyuma, mtu ajaze hivi, pengine hawajui labda kuna aina fulani ya mazoezi ambayo ya kumweza kumweka tu mtu akawa yuko safi na kutengeneza afya yake ya mwili na akili. Hili huwa mnalichukuliaje?
Hapana, ndio hiyo kama ninavyokuambia, mazoezi ni akili. Kwa hiyo ile akili yako utakapoipeleka kwamba mimi nitakuwa mwendawazimu, basi utakuwa mwendawazimu kweli, au sio?
Mm. Mm. Mhm.
Mimi nitakuwa siwezi kufanya jambo fulani, basi tayari umeshajikatia tamaa kwamba mimi nitakuwa siwezi jambo hilo nalolitaka mimi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kufanya mazoezi, kwanza kabisa pia umenikumbusha kitu kizuri.
Mm. Mm.
Kuna hii maneno yanaongea sana kwamba mwanamke hafai kubeba vyuma.
Mm.
Mimi naamini kabisa mazoezi mazuri ni mazoezi ya kubeba vyuma.
Mhm.
Lakini kuna percent fulani na kuna weight fulani ambazo mwanamke atakapozifikia ina maana tayari ametaka kutone muscles zake ziwe kubwa zaidi.
Mm. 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 Aha, kumbe pia vyuma inaruhusiwa.
Lakini yes, sana tena tena inaruhusika vizuri kwa sababu chuma utakapokibeba hata kama ni kilo 2, kilo 3, itakufanya mikono yako ama muscles zako ziwe na nguvu na utajenga mishipa yako iwe iko madhubuti.
Mm? Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa hiyo ubebaji wa chuma haumdhuru mwanamke yoyote katika mazoezi.
Mm. Mm. Mhm.
Unless kuna zile weight fulani ambazo unaona kuna wale wanaume huwa wanafanya zile misters muscles na nini.
Mm. Wanavimba.
Wehe, kwa hiyo kuna wanawake wengine ambao ukienda nchi za nje utawaona pia, na hapa pia sasa hivi zipo challenge kama hizo zinafanyika, lakini mazoezi ya chuma ni mazoezi mazuri sana.
Mm. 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 Mm.
Mazoezi ya chuma ni mazoezi mazuri sana, na ndo katika vitu ambavyo siku hiyo tutavitoa elimu ni mazoezi ya chuma.
Mm.
Kwa sababu kweli watu wengi sana mimi nakutana nao wanasema mimi sitaki kubeba hichi kwa sababu mimi nitakuwa na muscles kubwa, ni kitu ambacho sicho.
Mhm. Mm. Mhm. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya kwa wastani na asiweze kujaza mwili ukawa mkubwa, kwa hiyo akafanya kwa afya.
Yes. Yes, na ndo maana naam, na ndo maana huwa gym kunakuwa kuna trainers.
Mhm. Mm.
Wale trainers wanakuwa wanajua kabisa huyu kilo zake ni kadhaa, huyu ana tatizo hili, ana tatizo hili, anatakiwa abebe hichi, abebe hichi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kunakuwa kuna limit fulani, lakini sio kama ubebaji vya vyuma unaathiri wanawake.
Mm.
Hiyo ni kitu ambacho hakipo.
Sawa.
Mm.
Kuna pointi alizungumzia mwenyekiti na ila nitaomba na wewe uizungumzie kidogo. Umesema tamasha hili litakuwa ni bure, lakini pia mnataka kuinua wajasiriamali wadogo wadogo.
Yes. Naam, naam.
Hawa wajasiriamali wakitaka kuja kwenye tamasha, kwamba meza wanalipia ama utaratibu ukoje, ili mtu akiona aweze kujua kwamba ile fursa mimi ninaiweza ama siiwezi.
Okay, kwanza kabisa tulikuwa hatujaweka ujasiriamali katika shughuli yetu kwa sababu theme yetu ya event ni tunataka kuelimisha zaidi kuhusu mazoezi yako vipi kwenye michezo na vipi mtu anatakiwa abase kwenye afya yake kwanza kujitengeneza.
Mm, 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 mazoezi. Mm, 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 mhm, ni kweli.
Lakini baadaye tukaja tukatafakari kwamba sehemu yoyote inapokuwa pana wanawake huwa hapakosagi biashara. Kwa hiyo tukaona bora tutoe hizi fursa kuwapa wanawake wakikutana pale wapate kujua huyu anatengeneza hichi, huyu anatengeneza hichi na kusapotiana wenyewe kwa wenyewe.
Mm, mm,
Kwa hiyo ukitaka kutufikia kuna namba za simu ambazo zipo, tutazitaja, utatupigia.
mhm, mm, mm, mhm, mm,
Kuna percent kwa wale ambao watahisi labda tumeweka kiwango mtu hajakiweza ziada, lakini tutaangalia pia.
mm, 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 mhm.
Kuna percent ambayo tumeiweka ili kuwawezesha wasichana wote, wanawake wote wenye biashara.
Na biashara hizi hazitaangalia kiwango, maana kuna mwingine labda anaweza kaa na biashara ya maji tu anauza, mwingine ana biashara kubwa. Mm.
Kwanza kabisa tungependa sisi kubrand kwenye kampuni za kina mama ambazo zinafanya vizuri ili kuendelea kuwakuza zaidi na kutambulika zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo biashara nyingine ndogo ndogo tutazitazama ni biashara gani.
Mm. Mhm.
Na hata kwenye biashara za chakula tunachagua sana kwa sababu theme ni afya.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo wale ambao tunawakaribisha kuja kuleta habari ya chakula, tunataka zaidi ni vitu ambavyo at least mtu akija akivipatia tathmini, ameleta pale labda ameleta kiazi kitamu na chipsi, basi sisi tutachagua kile kiazi kitamu kwa sababu tunajua umuhimu wa kiazi kitamu.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo nahisi hivyo.
Mhm. Vyakula pia viwe vyenye afya.
Yes, yani ndo tunajaribu kuwa hivyo zaidi.
Mhm. Mm. Ndugu mwenyekiti, una lolote la kuongezea?
Mi tunawahimiza wanawake wa rika mbalimbali, wasichana wa rika mbalimbali, wanawake wa jamii zote.
Mm. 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 Mhm.
Hatukuweka kusema labda jamii moja, ni jamii zote, na Waislamu, Wakristo, Wabaniani, Mago, kila kabila, ili kwa sababu ni wanawake tunataka tuwe pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa jambo kama hili wote tuwe pamoja, na dini zote zinafundisha afya, dini zote zinahimiza wanawake kujithamini na kujitambua na kufanya mazoezi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na tunawakaribisha wanawake wote, karibuni sana, msikose siku, ni fursa yenu wote kuja kujumuika nyinyi, kuja kujuana wenyewe kwa wenyewe na kujua tunafanya nini.
Mhm. Mm.
Madaktari mbalimbali watakuwepo, na pia kutakuwa kuna banda maalum la kupima afya zao, na pia tumeomba tunapeleka barua serikalini kwa ajili ya COVID, upimaji wa COVID pia uwepo.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wananchi wasiogope.
Mhm. Mm.
Siku hizi kusema kweli COVID imekuwa kama malaria kusema kweli, na tunashukuru Mungu kwa Tanzania tumejiweka sana, tumejihadhari sana, na tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu atuepusha kwa ugonjwa huu, na tuendelee kujichukua tahadhari za ugonjwa huu.
Mm. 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 Mm.
Nchi nyingine mpaka leo watu wanalia, lakini nashukuru hapa kwetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani za wananchi wote tuko mpaka leo tunaishi.
Mm. Mm.
Kwa kutakuwa kwa upimaji wa COVID, upimaji wa pressure, sukari, afya, malaria, na watakuwa wanacheki wa afya zao, na tunaita pia madaktari mbalimbali ambao watawatazama pia.
Mhm. Mm. Mhm. Sawa.
Kama mtu ambaye anataka kuchukua meza, namba za simu anaweza kutupigia kwa 0716 83 27 82, na nyingine 0784 608 000, na nyingine 0717 717 100.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Karibuni sana, na ni kiingilio ni bure kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 12 jioni.
Ni bure. Mm. Mhm. Mhm.
Asanteni sana, karibuni sana.
Sawa, shukrani sana mtazamaji, nadhani utakuwa umefahamu sasa QFC ni nini, malengo yake na inatarajia kufanya nini. Kuna tamasha kubwa sana la kukusanya wanawake wote ambao wale watakuwa wataweza kuweza kuhudhuria tamasha hilo, na mimi nakusisitiza mtazamaji, ni vyema basi kama utapata fursa, hebu njoo pale tujumuike sote siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 8 na itakuwa
6 mwezi wa 8, uwanja wa Farasi.
uwanja wa Farasi. Tujumuike sote, wenye biashara, wenye mambo mbalimbali ya kuweza kuonyesha, tukutane, tubadilishane mawazo, tupime afya, lakini zaidi na zaidi tutaka wanawake sasa tuwe juu, tuoneshe uwezo wetu, tufanye vile vitu ambavyo zamani tulikuwa tunaogopa kuvifanya kwamba hiki mimi sikiwezi, hiki sikiwezi. Amini kila kitu ukikisimamia vizuri basi unaweza.
Inawezekana.
Mimi nataka kuishia hapa, labda ndugu mkurugenzi, kuna lolote la mwisho nataka kumalizia?
Kuna jambo tumesahau, michezo ya watoto.
Ya, mimi napenda tu kuwaambia wanawake wote, yaani kiingilio tumekiweka bure kwa ajili watu wote wapate faida ndani yake. Na niaba ya kuleta wapimaji wa afya, watu wa mazoezi, watu wa michezo, ni kukupa fursa wewe mwanamke wa Kitanzania uje kujua umuhimu wa afya yako. Kwa hiyo kiingilio tumekitoa ili pasiwe na sababu yoyote ya kutokushindwa kuja. Kwa hiyo karibuni wote kwa pamoja, muje tushiriki pamoja na tukae pamoja, tuendelee na mambo mengine ya jamii.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, na lakini hapa nakumbushwa pia kwamba na watoto pia
Msiwasahau.
Msiwasahau.
wanaruhusiwa kuja, msisahau kuja na watoto. Wakati nyinyi mnajifunza, lakini watoto pia wanapata elimu, watakuwa na sehemu yao na wao pia watapata elimu. Shukrani sana, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi cha Sauti ya Mwanamke. Naitwa Salma Mlamila, hadi wakati mwingine, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.